Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi, intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima, dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkoa wa Pwani unakabiliwa na upungufu wa wauguzi 1522 katika vituo mbalimbali vya kutolea huduma za afya, sawa na asilimia 59.8 kati ya wauguzi 1024 waliopo, ambao ni asilimia 40.2, ambapo mahitaji yanatakiwa ni 2546. Hayo yamebainishwa na katibu wa chama cha wauguzi mkoa wa Pwani, Dafrosa Mzava, wakati wa maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani yaliyofanyika Mlandizi Kibaha mkoani humo.
Mafanikio tulio nayo, zipo changamoto zinazowakabili wauguzi katika sehemu zao za kazi, nazo ni: moja, bado kuna upungufu mkubwa wa wauguzi katika vituo vya kutolea huduma. Mkoa una wauguzi 1024 sawa na asilimia 40.2 kati ya wauguzi 2546 wanaohitajika. Hadi sasa tuna upungufu wa wauguzi 1522 sawa na asilimia 59.8. Upungufu wa vifaa tiba, vitendea kazi unapunguza morali ya kazi kwa wauguzi. Changamoto hii hupelekea jamii kutowaelewa wauguzi wanapowaambia vifaa hivi au dawa hazipo, hivyo kuamua kutoa maneno makali hata kwa vitisho vikali. Jamii inayozunguka, yapo makundi ya msamaha ambayo kwa sera ya serikali wanapaswa kupewa huduma ya matibabu bure.
Mwenyekiti wa chama cha wauguzi mkoa wa Pwani, Veronica Makange, amesema kuwa ingawa wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yao ikiwemo maslahi duni, lakini wana matumaini juu ya kauli ya Rais John Magufuli ambapo amekuwa akisema kuwa ataongeza mishahara ya watumishi wa umma kabla hajatoka madarakani.
Jina langu ninaitwa Veronica Makange, ni muuguzi, pia ni mwenyekiti katika mkoa wetu wa Pwani katika chama cha wauguzi. Lengo letu la maadhimisho ya siku hii ya wauguzi ni kwa ajili ya kumkumbuka mwanzilishi wetu wa fani ya uuguzi na kuweza kukumbushana maadili mema ya kuweza kuhudumia wagonjwa. Ili sisi wauguzi tuweze kufanya kazi zetu vizuri, tunahitaji tuwe na vitendea kazi vya kutosha pamoja na madawa ya kutosha na vifaa vya usafi vya kutosha ili kuweza kumpatia mgonjwa huduma iliyo bora. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali iweze kutusaidia wauguzi wa mkoa wa Pwani kuweza kupata vitendea kazi vya kutosha pamoja na madawa ya kutosha ili tuweze kuboresha zaidi huduma ya kumhudumia mgonjwa. Wauguzi sisi wa mkoa wa Pwani, kilio chetu kikubwa ni maslahi. Mshahara kama ambavyo ni kilio cha muda mrefu kwa sisi wafanyakazi hautoshi, lakini tunatumaini la kwamba Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano ameshatuambia kwamba ataweza kuongeza wafanyakazi wote mshahara kwa kiwango ambacho atakipanga kwa wakati atakapokuwa yuko tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo tumaini letu kubwa sisi wauguzi, wakati utakapokuwa umefika, tutapata hiyo nyongeza ya mshahara ambayo Mheshimiwa Rais ametuongeza.
Naye mmoja wa wauguzi mkoani humo, Maria Kahema, amesema amewakumbusha wauguzi wote wanaofanya kazi ya kuhudumu wagonjwa kuzingatia kiapo chao katika utekelezaji wa majukumu yao ili kutoa huduma bora kwa jamii inayowaamini kuokoa uhai wao.
Kwa majina naitwa Maria Kahema, kwa niaba ya muuguzi mkuu wa wilaya Kibaha Vijijini, naungana na wauguzi wenzangu kuadhimisha siku ya wauguzi duniani kwa ajili ya kumwenzi mwanzilishi wetu wa uuguzi Mama Florence Nightingale. Tunapoendelea kumkumbuka Mama Florence Nightingale, sisi kama wauguzi tunatakiwa tuenzi yale matendo mema katika kutoa huduma kwa wagonjwa wetu tunaowahudumia siku kwa siku. Lakini pia nitumie fursa hii kuwataka wauguzi wetu wenzetu wa Kibaha Vijijini, mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla, ili tuweze kumwenzi mama yetu Florence Nightingale, tufanye yale anayotuelekeza kwa kuzingatia maadili yetu na kwa kurejea kiapo chetu ambacho tunaapa kwa kuamini kwamba tutatimiza wajibu wetu kwa wananchi kwa kuzingatia maadili ya taaluma yetu. Lakini pia nitoe rai kwa wauguzi wale ambao sio Taaluma yao, lakini wanafanya kazi za kiuguzi. Kwa kweli tunalaani kitendo hicho kwa sababu kwa kutumia jina la uuguzi wanaweza wakatuharibia kazi zetu nzuri ambazo nia yake ni kuokoa maisha ya binadamu, ni kutetea uhai wa binadamu.
Mgeni rasmi kwenye maadhimisho hayo, mganga mkuu wa mkoa wa Pwani Dr. Gunini Kamba aliyemwakilisha mkuu wa mkoa huo amesema kuwa changamoto walizowasilisha zitafanyiwa kazi ili kuboresha huduma kwa jamii.
Kuhakikisha hizi stahiki zinalipwa. Na si hivyo tu, na nitafuatilia kwa ukaribu. Sisi siku hizi tumetengeneza action plan mkoani kwamba kitu kama hiki kikitokea tunakitengenezea action plan kwamba hawa watu wanastahili uniform, hawajalipwa. Kwa wale ambao hawajalipwa, lakini ila kwa wale ambao wamelipwa tutawapa hongera zao na tutawasaiti katika barua hiyo kuonyesha halmashauri kadhaa zimetekeleza wakati nyinyi wengine bado. Sawa eh? Nafikiri
Subscribe MCL Digital.